Mungu unihifadhi mimi. Mungu unihifadhi mimi.
Iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Nisome hapo mstari wa 10 kwa msisitizo. Yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu, na ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganya na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Kristo, au mbele za mwana-kondoo. Mstari wa 11, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hapana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo yule mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subra ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika dunia hii ukimwambia mtu habari za mnyama atafikiri ni yule wa Simba Sports Club. Maana naye anaita mnyama. Sio huyo. Bwana asifiwe. Msamehe sana wana Simba. Si mnyama yule Simba. Lakini kuna mnyama mwingine anayetajwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wana Simba naona wanacheka wanasema unagusa, unatugusa sasa. Lakini si huyo wa Simba anayetajwa hapa. Si nimesoma hapa jamani? Jamani, nimewachokoza na Simba. Nimesoma hapa mnyama. Nataka nizungumzie mnyama wa Biblia. Bwana asifiwe sana. Huyu mnyama wa Biblia anayetajwa ni mtu ambaye atatokea siku za mwisho, na Biblia inasema ni mtu mwenye uso mgumu. Ni mtu ambaye atatokea ambaye haeleweki eleweki, lakini atakuwa mwanadiplomasia, ataitwa kwa jina jingine mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika vitabu vyote ametajwa, katika Qur'an nafikiri ametajwa pia, lakini anatajwa katika Qur'an anaitwa sijui Dajjal, na atatokezea siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lengo na makusudi yake ya kuja duniani apate wafuasi. Apate nani? Wafuasi. Leo unapoona tunahubiri, tunatafuta wafuasi wa Yesu. Amen.
Amen.
Tunatafuta wafuasi. Tuko kwenye kampeni. Na kampeni hizi tunazozifanya, kama jinsi ambavyo tunavyoona timu za mpira, basi tunasema na sisi tunatafuta wafuasi wa Kristo. Lakini nyuma yetu atakuja mwingine ambaye anaitwa mpinga Kristo. Naye atakuja katika dunia hii, naye atatengeneza wafuasi. Wafuasi wake watapiga chapa za namba 666 katika kipaji cha uso na chapa za namba 666 katika mkono wa kuume. Kama hauna Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuna teknolojia sasa hivi inatengenezwa ya microchip, kuingiza kipande kidogo cha taarifa kinachobeba taarifa chochote unachokimiliki na hata vitambulisho vyako vyote, elimu yako, CV zako zote zinabebwa katika dude moja dogo sana inaitwa microchip. Marekani ilitaka kuanza hata kwenye ATM, hata hitaji kutumia ATM card. Kwa hiyo tunaenda katika teknolojia ambayo tuna wakati ambapo sasa hatutatumia ATMs, hatutatumia ATM machine. Utatakiwa utumie vitu kama microchip hivyo kukuidentify, kukutambulisha kila mahali na kufanya transactions zozote unazotaka kufanya. Nataka nihitimishe kwa kusema neno moja. Kifo sio mwisho wa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maisha baada ya kifo. Kama watu wanavyosema kuna maisha baada ya uchaguzi, na mimi nasema kwamba kuna maisha baada ya nini? Lakini maisha hayo yanafanyiwa marekebisho sasa, yanaamuliwa sasa yaweje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaweza kuamua maisha yako yaweje baada ya kifo.
Labda tunasema kitu kilichoko mbali sana, lakini bahati nzuri sasa tuna mtoto amefariki hapa na tutaona mwili tunautoa tunapeleka makaburini. Si kwamba mtoto huyu ndio amemaliza safari, na bado kuna maisha mengine. Kama mtoto huyu tunasema sisi kwa habari ya mtoto, kama Biblia inavyotufundisha, ni watu ambao hawahesabiwi dhambi mpaka afikie age of accountability, umri wa kujitambua, kujua jema na baya, ndipo anaanza kuhesabiwa dhambi. Lakini mtoto kama mtoto, maandiko yanasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanasema ni malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli, kwa sababu Mungu hawahesabii dhambi, kwa kuwa Kristo naye alikufa kwa ajili yao. Alipokuwa mtoto alitafutwa kuuawa, watoto wakauawa wengi sana. Kwa damu ya watoto waliomwagwa kwa sababu ya kifo ili ya Kristo ili apone, basi hawa hawahesabiwi dhambi kabisa. Tunaelewana vizuri sana. Sasa sisi watu wazima sasa ambao tunaijua dunia, tunatakiwa tuweke maisha yetu vizuri. Tunatakiwa tufike mahali tuishi chini ya mapenzi ya Mungu aliye hai. Kufika hapo, simama pale ulipo. Simama pale ulipo, kule nje nafikiri wananisikia. Simama tu tufanye sala pamoja. Simama pale ulipo. Sitisha program yote ulionayo, hebu simama pale ulipo kumheshimu Mungu. Tufanye maombi haya kwa sababu wako watu ambao Mungu ana mpango nao mzuri hapa na ungependa kufanya maisha yao yawe na kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilimsikia Makonde mmoja alipatwa msiba, na wa Makonde wana mila zao ambazo huwa wanataka kufukuza mauti isije ikajirudia. Huyu Makonde alikuwa anaitwa Juma, samani tulitumia hilo jina, lakini alipokufa ndugu yao, sasa wakakaribia pale kwenye kaburi. Hakuna anayependa kifo kijirudie kwenye ukoo wowote. Kuna baadhi ya mila pia hawapendi, wanataka kufanya matambiko ili kifo kisijirudie kwenye ukoo huo. Sasa wakati mwendesha ibada anawauliza ndugu za marehemu kina Juma, maana marehemu tayari ametangulia kaburini, akasema jamani, nani ambaye yuko tayari kutupa udongo kwenye kaburi kumsindikiza ndugu yetu aende kwa amani? Juma akakaribia, akashika udongo kidogo hivi, akamwambia yule ndugu yake, sio alikuwa anaitwa John sio nani, akarusha udongo kwenye kaburini, mwambie John, kamwambie Mungu huku tumekwisha, usiseme kwamba kuna wengine waliosalia asije akatuijia, mwambie tumekwisha huku. Kwa hakuna anayetaka kifo kijirudie kwake. Hakuna anayetaka, kila mmoja anataka aishi maisha marefu ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kifo ndio njia ya watu wote kupitia. Hakuna hapa aliyesimama ambaye hatakufa. Na kama hatakufa basi Kristo akija tunanyakuliwa. Amen. Pinga usipinge, Kristo anakuja. Amen. Kwa dini yako, nje ya dini yako anakuja. Soma vitabu vyote vya misahafu yote ya dini inazungumzia habari za kuja kwa Kristo. Bwana asifiwe. Na kuja kwa Kristo ni ukomo wa shughuli zote duniani. Tunaelewana vizuri sana.
Amen.
Lakini si ukomo wa maisha kwamba yatakuwa maisha, ni mwanzo wa maisha mema ya milele, maisha ya ufalme wa Mungu katika jiji la Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ningependa tuombe pamoja na wewe mchana wa leo. Unahisi ndani ya moyo wako ungependa ufanye sala ya toba, sala ya kumsihi Mungu, nazijua njia zangu, nami naomba unirehemu, naomba unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, nahitaji kutengeneza maisha yangu, kwa sababu maisha ni mafupi sana na hakuna mtu anayejua wakati wako wa kufa. Maandiko yanasema kifo ni ghafla, na kama kifo ni ghafla, basi kunahitaji maandalizi ya moyo. Fumba macho yako pale ulipo, na wewe unanisikia, weka mkono wako wa kuume juu, nami nataka niombe sala pamoja na wewe. Sala hii inaitwa sala ya toba, sala ya kupatanishwa na Mungu wako muumbaji wako, sala ya kumpa Yesu Kristo maisha yako awe Bwana na Mwokozi maisha yako, sala ya kusema mimi mwenye dhambi leo natubu, nahitaji kuanza hatua mpya pamoja na wewe. Bwana Yesu atakusikia maombi yako, Mungu wetu atakurehemu madhambi yako, na Mungu ataliandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Naomba uombe pamoja na mimi sala hii. Sema kwa sauti yako: Baba Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako, nimelisikia neno lako.
Baba Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako, Nimelisikia neno lako.
Kwa siku hii ya leo, mimi ni kazi ya mikono yako, na hilo siwezi kulipinga, Na kama jinsi ambavyo siyamiliki maisha yangu, nahitaji unimiliki.
Kwa siku hii ya leo, mimi ni kazi ya mikono yako, na hilo siwezi kulipinga. Na kama jinsi ambavyo siyamiliki maisha yangu, Nahitaji unimiliki.
Ee Mungu wangu, nakubali leo, kumpa Bwana Yesu, maisha yangu, awe Bwana, na Mwokozi wa maisha yangu, Liandike jina langu, kwenye kitabu chako, cha uzima, sasa na hata milele, katika jina takatifu, la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ee Mungu wangu, nakubali leo kumpa Bwana Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, sasa na hata milele, katika jina takatifu Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu, makofi, makofi ya shangwe.
Amen.
Makofi, makofi. Faraja ya kweli si fedha. Faraja ya kweli ni Mungu mwenyewe anajua kutuganga. Mtoto anapokuwa amekufa, kuna gap, kuna pengo limeachwa katika familia, kuna vipawa vimeondoka. Huyu mtoto labda angekuwa rubani wa ndege, mtoto labda angekuwa daktari. Kuna ndoto tunakwenda kuizika. Bwana asifiwe. Kama kuna ndoto inakwenda kuzikwa, kuna pengo limeachwa katika familia, na Mungu ndiye pekee anayeweza kuziba pengo lile. Tunaweza kusema oh, hatujui mtoto huyu, lakini pamoja na kwamba hatujui ndoto yake ingekuwaje, Mungu alijua huyu angekuwa nani. Lakini pia kwa sababu impendeza Mungu apumzike, wala hajapotea. Kama nilivyosema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme mbinguni ni wao. Bwana asifiwe. Kitu kinachobaki ni kwetu sisi tuliofiwa, na tunahitaji Mungu afanye replacement, afanye mbadala. Hii ndoto ambayo mtoto huyu angeibeba, aidha kuwa profesa, aidha mtoto huyu labda angesoma elimu ya kuendesha ndege, aerodynamics, akawa ni mtu anarusha ndege kule hewani, au akawa ni mtaalamu, akawa engineer. Bwana Yesu apewe sifa. Au akasoma elimu yoyote ya sheria, akawa lawyer. Tunajua kwamba iko ndoto ambayo ilikuwa imebebwa katika familia hii, na kwa kuwa kuna ndoto ilikuwa imebebwa na sasa mtoto amefariki, sisi tunaomba tulete faraja ya maombi. Mungu atengeneze tena nafasi nyingine ya kufanya replacement ya ile ndoto, ili Mungu kwa wakati wake aiuishe na afanye kusudi lake jema katika familia. Basi tungependa kumpata baba wa mtoto, tumpate mama wa mtoto na ndugu zake wa karibu, tupate safu yao hapo karibu, na kanisa pamoja na watumishi wa Mungu tulioko hapa tuungane pamoja nao kufanya maombi kwa ajili yao. Alafu baada ya maombi hayo, moja kwa moja tutakuwa tunaingia katika program ya kwenda kuona utaratibu wa kuja kuaga mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Asante sana pale ulipo. Karibu sana mwanafamilia. Safu hii tuipate hapa mbele. Niko tayari unitumie kama upendavyo. Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari unitumie kama upendavyo. Niko tayari, niko tayari, tayari Bwana, niko tayari unitumie kama upendavyo. Niko tayari, niko tayari, niko tayari unitumie kama upendavyo. Kujali elimu yangu, unitumie kama upendavyo. Kujali cheo changu, unitumie kama upendavyo. Unitumie, unitumie kama upendavyo. Nasema unitumie, kama upendavyo. Unitumie, unitumie kama Mungu ambaye ametupa na maisha haya aliyotupa, tunakwenda kuwatakia ndugu zetu Mungu apate kuleta faraja katika familia hii. Mara nyingine tunaposema juu ya faraja, kwa mtu aliyeondokewa na mtu wa karibu anaweza kujua pengo lililobaki pale. Ni pengo ambalo mwanadamu wala fedha haiwezi kuziba, kwa sababu maisha yameondolewa. Nimesema mwanzoni, maisha yanapoondolewa, ndoto zimeondolewa, na hatima ya mtoto huyu na faida yake katika familia haipo tena. Lakini yuko Mungu ambaye anaweza kufanya mbadala, anaweza kuleta kitu cha faraja katika familia hii na akaweza kuwafariji na akaweza kufanya replacement, akaweza kuwaganga mioyo yao na kutengeneza nafasi nyingine tena. Mungu wetu ni Mungu wa nafasi nyingine. Hawa alipompoteza mtoto wake anaitwa Abeli baada ya kuoa na Kaini, Mungu akamkumbuka Hawa. Hawa alipopata mtoto pili anaitwa Seth, akasema nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana. Mtoto huyu alipopatikana alileta ukombozi katika familia ile, na mpaka leo tunasoma habari za Seth, manake ni uzao wa kimungu. Huo uzao wa kimungu, kuanzia wakati huo watu wakaanza kulitia jina la Bwana. Maombi haya tunakwenda kufanya hapa, hatufanyi kwa sababu ya ndugu, tunafanya kwa sababu huko Mungu anaweza kuleta faraja katikati ya ndugu hao waliopata msiba.
Haleluya.
Kwa hiyo nikupe nafasi hii kabla tujafanya maombi na wewe, naamini kabisa unaungana pamoja na sisi juu ya majonzi haya. Tunaweza tukasema tuwafariji kwa kulia na tukaruhusu kila mtu hapa kalia, lakini kilio kinaongeza huzuni. Bwana asifiwe. Wako watu ambao wanalia mpaka wanapoteza maisha. Kulia hakusaidii kuleta faraja, lakini maombi haya tunakwenda kufanya kwa mioyo yetu yote na kwa kumtaka Mungu afanye jambo, italeta faraja katika familia hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, tuchukue nafasi hii wakati tunaimba nyimbo zile za taratibu na tutakwenda kuomba kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Msalaba ni Mwokozi, hapo niliomba
Yeah. Upozi.
akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu,
Baba yuwapi? Mfalme na Baba yetu wa mbinguni, ninajua kuna namna ambavyo mama huyu amelia. Najua kuna namna jinsi ambavyo machozi yamemtoka alipokuwa amesikia habari ya kuondokewa na mtoto wake. Najua kuna maumivu yamebaki katika moyo wake wa ndani. Najua kuna jeraha tayari limeonekana kwa sababu ya kuondokewa na mtoto. Ninajua kuna nafasi ambayo Bwana majeshi, matumaini yamekatwa. Nasema mti unaweza ukakatwa, na maadamu mizizi yake iko katika chemchemi ya maji. Roho Mtakatifu, tunakusihi kwa neema yako ya ajabu, mahali ambapo kuna gap kubwa na pengo lililoachwa ndani ya moyo wa mama huyu, mahali ambapo kuna huzuni ambayo ilikuwa imerundikizwa ndani, mahali ambapo kuna visasi ambavyo vilikuwepo ndani, Roho Mtakatifu, kwa kadri ya neema yako jinsi unapofanya kazi yako, tunaomba mama huyo kazangu, tunaomba mama huyo akafarijiwe, tunaomba neema yako ikajifunue juu yake upya, tunaomba kibali chako kikatokezee tena, tunaomba Bwana majeshi ukamfute machozi yake, tunaomba Bwana ukatende jambo jema juu ya maisha yake, tunaomba mkono wako ukamshike, tunaomba Bwana neema yako ya pekee Mtakatifu Mfalme uliyesababisha uzao tumboni mwake na akakumbatia mtoto akamnyonyesha. Bwana, hiyo tabu sio bure. Roho Mtakatifu, kumbuke Baba, kumbuka jasho hiyo, kumbuka Bwana majeshi tabu hiyo, kumbuka Bwana majeshi Mfalme mahali jinsi ambavyo Mfalme aligharimiwa hata kufunga nepi, aligharimiwa kumpeleka mtoto kliniki, alimbeba mgongoni miezi 9, tumboni miezi 9 na mgongoni takriban miaka 2. Baba yetu, Mungu wetu mkuu, mwangalie mama huyu. Najua maumivu kwake yamekuwa ni makubwa kwa kiasi kikubwa Jehova, lakini mkumbuke Baba, mkumbuke uzao huu Bwana, isiyo kwamba amepoteza ndoto hii isipotee katika uzao wake. Kumbuka Bwana majeshi Mfalme, kumrejeshea kwa kadri ya neema yako. Mkono wako ukamsaidie, mkono wako ukamtetee, mkono Mkono wako ukamfariji katika jina takatifu la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya neema yako pekee. Najua Bwana majeshi, ahadi yako ni njema juu ya maisha yako. Baba, futa kila chozi. Umeahidi kutufuta machozi pale tulipoumizwa. Umeahidi kutenda jambo jipya pale ambapo Bwana majeshi mfalme sisi hatuwezi kuwa wa kutosha. Baba, asante, asante Mungu wetu, asante Mungu wa rehema kwa kazi hii njema ambayo umefanya juu yake. Nami naamini leo, Bwana majeshi, moyo wake unatulizwa. Baba, pale ambapo aliwaza mbali, haya mawazo tunayaondoa kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya tunayaondoa juu yake. Kuanzia leo tunaleta uzima, baraka na neema yako ipate kufanya mipango tukosea. Bwana, kumfikia kwa jina la Yesu. Asante kwa kumsaidia na kumtia nguvu, na jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo.
Hicho kijito
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya ndugu wote kwa pamoja, na Mungu atusaidie. Tunakwenda kuomba juu yetu, tunashika mkono moja moja. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya ndugu wetu. Mfalme na Baba yetu wa mbinguni, tunakusihi kwa neema yako juu yao watoto wako hawa, watu wako hawa. Tunajua kuna namna jinsi ambavyo mfalme wamepitia mambo magumu, hata kufika kumfariji ndugu yetu hapa. Roho Mtakatifu, wafanye hawa ndugu waliopita hapa kuleta faraja ya kweli. Tunakataa kuongeza maumivu juu ya maumivu. Tunaomba neema yako ikasaidie. Yako maneno mazuri utaweka katika vinywa vyao, waweze kumtia nguvu, waweze kujisikia raha. Baba, tunaomba mkono wako ukamtetee kila mmoja, afanyike kuwa mjumbe wa amani katika kambi hili, ili faraja hii ambayo Bwana tunakwenda kuiangalia ikiendelea katika familia hii, tunaomba neema yako pekee. Jidhihirishe, tenda jambo jipya, mkono wako wenye nguvu na mamlaka ikusaidie, leta kiwango vya kutosha, mkono wako Mungu ukamsaidie kila mmoja, mgange na kumfariji. Tunaamini kwenda kumsimama kama shujaa mstari katika pamoja, ili mambo yote yatendeke kwa uzuri katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki sana. Asanteni sana Praise and Worship Team. Team Sifa na Kuabudu. Tunashukuru sana kwa sababu ya kipande hiki cha maombi tulichofanya. Lakini sasa programu yetu inaenda kuhamia hatua nyingine ya pili ambayo itakuwa ni hatua ya mwisho ambayo inahusu kuaga mwili. Na sasa mchakato tutasaidiwa na Nzengo na vijana wenye nguvu kutoa mwili hapa nje, alafu tulione jeneza hapa. Yako maneno ya kusema ili turuhusu ratiba ile ya kuaga mwili iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huo tupate break kidogo, tumshukuru Mungu, alafu tufanye hilo zoezi, alafu turudi hapa sasa kufanya itifaki yote ya kuaga mwili. Baba yetu, tunakushukuru kwa ibada ya leo. Kila mmoja amepokea kwa kadri jinsi ulivyomjalia. Tunapopata break up kidogo tuweze kutoa mwili nje, tunaomba neema yako itawale na tunaomba ibada hii iwe njema. Tujalie Mtakatifu kuleta maneno ya faraja kila tunapofanya. Upole wetu, maandiko yanasema ajulikane na watu wote. Roho Mtakatifu tusaidie, tupe neema na kila mmoja ashiriki kwa upendo mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Siku, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kesha ukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, tumekwisha kupatana mimi wake Na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha, kukesha na kuomba tu
Huwa tuna desturi ya kutoa sadaka kwa ajili ya kusaidia shughuli zote zinazoendelea kwa wafiwa. Bwana asifiwe. Ni tofauti na makanisa mengine, sadaka inatolewa kanisani. Sisi tunatoa sadaka kwenye eneo la tukio, lakini sadaka hiyo tunaiombea ipate kusaidia gharama za uendeshaji hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninajua inaweza kuwa haitoshi kuleta faraja kubwa sana, lakini itasogeza kwa sababu ni kusudi la Mungu. Kila ibada ina sadaka. Kwa naomba wakati kama huu tupate chombo cha sadaka hapa. Wakati baada ya kumkaribisha msoma historia ya marehemu, unapopita na msafara wako kuona kuaga mwili, pia utakuwa unatoa sadaka kwa wakati kama huo. Pamoja na kwamba marehemu yuko hapa, hatutoi kwa ajili yake au hatutoi kwa ajili ya wafiwa, tunatoa kwa ajili ya Bwana. Sadaka tumeelekeza matumizi yake yatatumika kwa ajili ya kusaidia shughuli za uendeshaji hapa. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Kwa naomba jiandae wakati huo unapokuja kuaga mwili, utakuwa unakuja na sadaka, unatoa sadaka yako. Lakini kabla hapo tutahitaji tusome historia ya marehemu.
Kwa kifupi, historia ya marehemu Junior Elijah Obai imegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza tutazungumzia kuzaliwa kwake, elimu yake, ugonjwa uliomletea mauti. Vile vile tutashukuru wote waliotuunga katika jambo hili. Nitaanza na sehemu ya kwanza inayozungumzia kuzaliwa kwake. Junior Elijah Obai amezaliwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2018 katika hospitali ya serikali, kwa lugha nyingine tunaita zahanati ya Igoma. Mtoto Junior Elijah ni mtoto wa pili kwa baba yake kati ya watoto watatu na ni mtoto wa nne kwa mama yake katika watoto waliozaliwa na mama yake. Elimu yake. Mpendwa wetu Junior Elijah Obai, mauti yamemkuta akiwa na elimu ya msingi darasa la kwanza. Aliandikishwa mwaka jana, mwaka 2023 mwezi wa kwanza katika shule ya msingi Samia iliyogawanyika kutoka shule ya msingi Igoma miaka ile. Mwaka huu alikuwa ameingia darasa la kwanza ambapo alijumuika na wenzie hadi siku mauti yakamkuta. Alikuwa bado anaitwa katika daftari la mahudhurio. Ugonjwa. Mtoto Junior Elijah Obai alianza kuugua na kuugua kwake ilimletea kikohozi kikali mwezi wa kwanza mwaka jana, mwaka 2023. Ugonjwa huu ulimpeleka taratibu taratibu na wazazi wake walijitahidi katika kumhudumia wawezavyo hadi mwezi wa 12 mwaka jana. Hospitali ya Igoma ilipokea taarifa zake na vipimo na kugundulika alikuwa na ugonjwa wa mapafu. Alikuwa na ugonjwa wa shambulizi la mapafu. Alianzishiwa dawa na kurudi nyumbani akiendelea vizuri huku akitumia dawa. Ilipofika mwezi wa tatu mwaka huu alianza tena kukohoa na wazazi wake walimrudisha katika huduma ya zahanati ya Igoma, lakini madaktari walimpa rufaa, kitu wanasema walimsogeza mbele katika taratibu zao. Na vile vile katika kumsogeza mbele walimshauri wazazi wake waendelee kukaa naye nyumbani huko akitumia dozi ya pale zahanati. Aliendelea kutumia dawa lakini kikohozi kilizidi, akamrudisha tena hospitalini hapo, akapewa sindano. Baada ya hapo akapimwa tena, wakamkuta ana vimelea vya typhoid na UTI na kuanzishiwa sindano na vidonge vinavyopambana na vimelea hivyo. Baada ya kumaliza sindano bado hali ilizidi, na tarehe 4 mwezi huu alipelekwa katika hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa Sekou Toure. Wengi nafikiri asilimia 99 tunaijua ilipo. Kuanzishiwa matibabu kutokana na rufaa yake ilivyosema, na kugundulika pia mapafu yake kulikuwa na bakteria. Kuna baadhi ya madaktari walimgundua, na vile vile damu yake yaliendelea. Ilipofika madaktari waligundua kwamba ana matatizo ya mapafu na bakteria chafu ilikuwa ikiishi katika mapafu yake, na waliendelea kumhudumia hadi tarehe 14 mwezi huu usiku saa 7 hali yake ya upumuaji ilibadilika na kupelekewa mashine ya kupumulia. Ilipofika tarehe 15 mwezi huu saa 2 asubuhi, mauti ulimkuta ndugu yetu Junior Elijah Obayi akiwa na umri wa miaka 6 na alikuwa akisoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Samia. Shukrani, sehemu ya mwisho. Kwanza kabisa familia tunatoa shukrani kwa Mungu, vile vile kwa Wanaigoma wote. Lakini tunatanguliza Mungu mbele kwa sababu Mungu kwa kinywa chake ametamka. Tumshukuruni kwa kila jambo. Kwa wale ndugu zetu wabobezi wa Biblia, wenye Biblia wavivu kusoma, waende wasome Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17 hadi 18. Pili, tunatoa shukrani kwa madaktari wa hospitali au zahanati yetu jirani ya Igoma, na vile vile kwa madaktari bingwa wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure kwa kumhudumia mpendwa wetu kadri wawezavyo, lakini Mungu amempenda zaidi. Mwisho, tunatoa shukrani zetu kwa serikali yetu ya mtaa ikiongozwa na mwenyekiti wetu mchachari ndugu, hapa jina sawa kuandika vizuri nitairuka, nafikiri wengi wanamfahamu, na wanazengo pia kwa mchango wenu wa hali na mali na ushirikiano wa bega kwa bega juu ya msiba huu. Hatuna cha kuwalipa ila Mungu wetu, muumba wetu, mfalme wa amani, mtawala wa dunia, alipotoa kwa ajili yetu, mlipotoa Mungu wetu atawarudishia. Asanteni sana. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Iko sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kumwangalia Mkristo mwambie tamka Wathesalonike. Ukisikia tu hilo, huyu anasoma Biblia au asomi Wathesalonike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu sana, asante sana kwa ajili ya historia ya marehemu. Na pia sasa tunaingia kwenye ibada hii fupi ya kuaga mwili kama tulivyosema mwanzoni. Naomba ushirikiano wako, andaa sadaka yako, toa kwa ajili ya faraja hapa, na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maisha yangu nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe.
Kombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Sema kombolewa,
Usafiri wetu tukeshe, watatuwakilisha tutangulie malaloni ili kuzingatia ratiba yetu. Ndugu jamaa, marafiki, wanasimba, wanavikundi, wasanii, tumemaliza kuaga, tupande moja kwa moja malaloni, tupande moja kwa moja malaloni. Maazimio tunaendelea tuwakilisha kwa na ndugu gani msafiri wetu wachache. Tuombe tunakwisha kuaga tuelekee malaloni. Asanteni.
Tutafunga alafu tufanye maombi kuelekea tunakoenda kuzika. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa mimi mwana wake kweli. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakupa heshima kwa siku ya leo tuliposimama hapa. Tunakuadhimisha kwa kazi yote iliyoendelea hapa na ibada iliyoendelea hapa, na kushukuru katika ingwe nyingine tunapoelekea makaburini. Roho Mtakatifu, tujalie neema na uwepo wako katikati yetu. Tusaidie nguvu za kimwili na za kiroho pia. Jambo hili lifanyike kwa uzuri. Kupitia jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe. Bwana ndiye fungu la posho langu, wewe umeishika kura yangu. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, na mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini, na hutaiacha nafsi yangu, hutaiacha nafsi yangu kuzimu. Mungu unihifadhi.
Atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia.
Bwana
Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa fahari mbinguni.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kabla tujateremsha mwili mavumbini au kwenye shimo, kwenye kaburi, tutahitaji kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa 13 mpaka 18. Ni mstari mkubwa tunaosoma sana kwenye tukio hili kwa sababu ni mstari unaohusu maisha yetu baada ya kwenda pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunajua tukisha kwenda pale si kwamba tumaini limeisha. Ndio maana tungependa mchungaji tusomee mstari huo kuanzia mstari wake wa 13.
Lakini ndugu,
Lakini ndugu,
Hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
Hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
msije mkahuzunika kama na wengine wasiokuwa na matumaini.
Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Ndio. Ndio.
15. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, sisi tulio hai, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. 17. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na tufarijiane kwa maneno haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutaruhusu vijana wawili au watatu wangapi waingie ndani, alafu tuushushe mwili sasa kaburini.
Moja kule, moja.
Kichwa kitakuwa huku.
Haya. Moja moja kikalia hapo. Maana sisi tunaiweka hivi. Ama wewe utakuja huku nilipo mimi.
Ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami.
Sogea alafu hii.
Kwa kuwa imempendeza Mungu kumchukua ndugu yetu Junior Peter, ambaye wengine kwao ni mtoto wao, wengine ni kaka, wengine ni ndugu yao. Basi imempendeza Mungu kumchukua Junior Peter kutoka dunia hii, basi tunauweka mwili wake ardhini kungojea siku ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, nao watatoka na kusimama mbele yake na kupokea thawabu kwa matendo ambayo wamefanya katika mwili. Basi kwa kusema hayo, tunaiacha roho ya Junior mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa kusema haya, tutakwenda kusoma pia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19.
Kwa jasho la uso wako utakula
Kwa jasho la uso wako utakula.
chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe,
Ndiyo. Ndiyo. Maandiko yanasema mwanadamu ni mavumbi,
nawe mavumbini utarudi.
na mwanadamu kwa kuwa ni mavumbi, kumbuka nitoe neno hili kwa ufupi. Neno mwanadamu, neno Adamu ni udongo. Kwa hiyo tunaposema mwanadamu ni mwana wa udongo. Wakati Mungu anaumba alifinyanga udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hii kwa lugha ya Kiyunani inaitwa Adama. Kwa hiyo tunaposema Adamu tunasema udongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alimfinyanga Adamu kama udongo, akapulizia pumzi ya uhai. Mwanadamu akawa nafsi hai. Kinachoondoka kwenye maisha ya mtu aitwe marehemu ni pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai ikiondoka, unabaki kuwa udongo, na inabidi urudi wapi? Kwenye udongo. Ndio maana tunasema sisi ni mali ya nani? Mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kuwa Junior Elijah wewe ni udongo, basi udongoni umerudi leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lihimidiwe jina lako Baba yetu wa mbinguni kwa kazi hii ya safari ya mwisho ya mtoto huyu, na tunakabidhi roho yake mikononi mwako Bwana. Tunaamini kabisa Mungu mwenye haki na wa neema, unazo nguvu na unao uwezo. Tumesikia wafu kufufuliwa siku ya Kristo kuja. Utukufu na heshima tunakurudishia kwa kazi hii njema, nasi tumejawa na shukrani kwa sababu tu kazi ya mikono yako na tuko mikononi mwako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Kwa hatua hiyo, baada ya kuweka udongo, tutaomba ndugu sasa wa karibu, baba, mama, wasogee na kuweka udongo kabla watu wengine hawajaweka. Ndugu wengine wa karibu, tafadhali tufanye hili zoezi.
Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana kaa nami.
Na
Sisi neno uwako karibu, nipatalo lote si taabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami, kaa nami.
sasa tunaweza kusikia
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, dhambi zangu zote salama rohoni. Bwana
Wewe mwenye jembe ukienda kule hivi, kule ng'ambo kule, kuta udongo humo ndani. Ule udongo wa ndani huko.
Anga
Ndio. Mchomeka miti inapotelea.
Utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni
Wewe si kuna jembe hapo, piga na jembe hapo
salama rohoni, ni salama
Unatosha wewe ulioweka huko.
Wote si wa kwake mwanangu. Wote ni wa kwake.
Mwenyekiti umpeleke bugani. Sira. Wewe mwenyekiti na mkaa lazima ukuhusu.
Wewe. Nyinyi peleka nindo nyinyi.
Tunatanguliza kwanza mavumbi ya mkaa. Yaani tusije kuonekana hata sura yako. Yaani mkaa tunatanguliza na jiwe la kilo 30 chini.
Mimi wa udongo.
Tunafuatia wewe.
Mimi wa udongo umeshaambiwa.
Hatua za mwisho. Mfalme na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu kama neno lako lilivyotuahidi, tumeona utimilizo wake. Na Mungu wetu mkuu Mfalme, ambapo neno lako halijipingi, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii Bwana, tukiomba neema yako sasa kutawala. Kaburi hili liko chini ya mamlaka na ulinzi wako Mfalme. Tunaomba malaika zako watakatifu wakalinde kaburi hili. E Bwana, mkono wako wa neema hata katika ishara hii ya msalaba ni kwa kuonyesha ni kifo gani ambacho ulikufa kwa ajili yetu. Asante kwa sababu ya ushindi huu, na alama ya msalaba ni alama ya ushindi.
Tunapokwenda kuiweka ni kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
Nisaidie jembe tuweke.
Tena msalaba.
Tuiweke nje.
Weka tu. Ah, sorry.
Yes, sawa sawa. Mfalme na Baba yetu wa baraka, tunaona ushindi huu ambao umeusababisha hapa, nasi tunashukuru kwa sababu ya neema hii. Ni hatua ya mwanzo kutarajia ufufuo, kutarajia mema, kutarajia mazuri ndani ya jina lako takatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Tunakwenda kwenye process ya mashada. Tunakwenda kwenye process ya mashada.
Au yuko.
Oh, sawa. Karibu sana hapa. Karibu sana hapa.
Haya jamani, hatua inayofuata ni kuweka mashada.
Yes.
Tutaanza na baba, mama wa marehemu. Baba na mama
Baba na mama. Hapa tuachie njia hapa. Hapa.
wakifuatiwa na bibi na babu.
Bibi na babu.
Endelea kusoma.
Mo
Bibi na babu, bibi na babu. Jamani waimbaji subiri, tuna zoezi huku linaendelea.
Andaa tu wengine kijana.
Shika.
Wanaofuata ni baba zake wakubwa na wadogo.
Babu huyo hapo, mpe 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 babu. Hiyo hapo naye mpe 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 tumpe hiyo. Weka tu hivi hapo. Sawa. Endelea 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 endelea.
Haya, baba zake wakubwa na wadogo.
Wekeni wekeni.
Baba zake wakubwa kwa wadogo. Wanaofuata ni mama zake wakubwa kwa wadogo.
Mama zake wakubwa na wadogo. Shika msubiriani hapo.
Haya, shangazi zake na wenza wao wa kiume. Mashangazi na wenza wao.
Mashangazi. Shangazi na waume zao, karibu. Unaweza kuwakilisha.
Mashangazi, mashangazi.
Endelea.
Wajomba, wajomba zake na marehemu, wajomba zake.
Wajomba wa marehemu, sogeleane.
Jomba zake na marehemu.
Wanaofuata ni makaka zake, makaka zake, makaka zake. Wakina kaka na wakina dada wa marehemu.
Pita mama, pita tu, pita mama, mashaka mengi mno, wala usijali.
Wakina kaka na wakina dada wa marehemu.
Kaka. Na dada wa marehemu. Toa toa toa.
Haya, anayefuata ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa na timu yake. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa na timu yake. Wanaofuata ni viongozi wa Simba Sports Club. Viongozi wa Simba Sports Club. Viongozi wote wa Simba jamani, twende na muda. Viongozi wa Simba. Wanaofuata ni viongozi wa chama tawala. Chama tawala. Chama tawala nchi yetu. Wanaofuata nafikiri ni viongozi wa chama cha waigizaji ngazi.
Waigizaji, viongozi.
Waigizaji ngazi, mkoa, wilaya, kata na kadhalika.
Hawa hapa.
Viongozi wa chama cha waigizaji.
Tunakutana tu tarehe 20.
Wanaofuata ni viongozi wa kikundi cha Igoma Family.
Igoma Family, Igoma Family.
Wana familia ya Igoma.
Igoma Family.
Igoma Family.
Mliacha kikundi cha watu wawili, si hivyo hivyo?
Anayefuata ni mwenyekiti wetu wa Nzengo.
Nzengo.
Anayefuata ni mwenyekiti wa Nzengo. Wanaofuata sasa waje kwa mkupuo ni walimu wake, kama wapo hapa, wanafunzi wenzake,
Walimu wa Samia, wanafunzi Samia
na majirani.
Majirani, sogeleani.
Walimu.
Wanayanga tunaweza.
Sisi wana majirani.
Shika majirani.
Nasema majirani. Majirani. Viongozi wa dini zetu.
Viongozi wa dini, viongozi wa dini. Huyo hapa ndio mchungaji.
Na anaweza wakawepo na shehe.
Kuna mtumishi huyu hapo mwingine anakuja.
Mashada mengi.
Tunakwenda kumshukuru Mungu pamoja kwa kutaka amani, baraka juu ya tukio hili. Baba yetu na Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, mweza wa yote, tunakushukuru kwa sababu ya tukio hili zuri na amani uliyotupa, mafanikio uliyotupa kufanikisha zoezi hili na ibada hii. Tunaomba neema yako itawale tunapotoka mahali hapa Bwana, ulinzi wako juu ya nafsi zote zilizoshiriki, neema yako itutawale hata tunapoendelea na vikao vingine. Jina lako litukuzwe na kuadhimishwa kupitia jina takatifu la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Asanteni, tunashukuru. Basi tuachie nafasi ya Nzengo, nafikiri ndio sasa wanachukua usukani na watatuelekeza yanayoendelea. Barikiwe sana.
Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya wachungaji kumaliza zoezi hili,
Siko nayo, subiri nitakupigia.
Tunawaomba tu turejee nyumbani tulikotokea. Ratiba nyingine zitakuwa huko, lakini kwa niaba ya Nzengo tunawashukuru sana ambao umefanya zoezi hili la kumstiri mwenzetu. Kwa hiyo mambo mengine tutakutana huko chini, lakini nimepata nani kidogo kwamba kuna maji ya kunywa na tutakapokuwa tuko pale tunaendelea, tusubirie kidogo kama tutachelewa, lakini maji hapo tutayasubiria. Kwa hiyo tunaomba tuelekee kule nyumbani. Asante.
Mungu wangu, mbona umeniacha mimi katika taabu zote hizi? Maisha yangu ni ya mashaka, kwani sina raha, nimekosa amani. Matatizo mengi yananisonga sana, nakuomba Bwana nisaidie. Maadui zangu wananiwinda, wanitega ili wanikamate. Ninalala macho wazi mimi kama ndege mkiwa juu ya paa. Nimekuwa kama bundi mimi, fanya hima Bwana kuniokoa. Nimekuwa kama kichekesho kwa watu, jamani, mimi Bwana. Kila nipitapo unisema na kunicheka, wananizushia maneno